Wamefariki asubuhi ya leo baada ya gari aina ya Probox lililokuwa likiendeshwa kwa kasi lililotoka nje ya barabara kubingirika Mwingi katika hafla ya kijamii lilishindwa kudhibiti mwendo na kuwagonga watoto hao walipokuwa wakielekea shuleni na kuwaua wote sita papo hapo. Watoto walioangamia, mtazamaji, wanasemekana kuwa wa familia moja. Miili yao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Mutomo, huku polisi wakikamata gari hilo. Akitembea eneo hilo, seneta wa Kitui Enoch Wambua alifariji familia ya marehemu.
The accused person, who is the driver, who is supposed to be charged for the offense of causing death by dangerous driving, saying that this is an ingredient of speed, even though the vehicle is not installed with a speed governor. But when you look at the distance for lumping onto six different areas or areas of the scenario, then it seems the driver was at a excessive speed.
Mwanzo ni washukuru maafisa wa polisi ambao wamehusika katika ku apprehend hiyo gari na kushika driver ili aweze kusema ukweli wa mambo nini ilifanyika. Tashwishi ambayo ni kanoni ndogo tu ya kwamba ile ripoti napata hapa, kuna ripoti mbili tofauti. Ya kwanza inasema hii gari ilikuwa na driver tu peke yake ndiye alikuwa anaendesha gari akifanyia accident. Kunao ripoti nyingine inasema huyu driver wa gari aina ya Probox Toyota alikuwa na abiria ambao alikuwa amebeba pale.